Maandalizi ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar yanakwenda kufanyika huko huko Kagera, kwa sababu jana tumecheza mchezo umemalizika jioni, wachezaji wakapumzika kidogo, wakaingia kambini na asubuhi tumeianza safari. Kwa hiyo mpaka muda huu hatujafanya maandalizi yoyote kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar. Tunategemea kufanya leo kwa mara ya kwanza pale Bukoba. Kesho Ijumaa tutafanya tena maandalizi na mazoezi mengine, na Jumamosi tunaamkia Kaitaba kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar. Niseme tu kwamba hii ni vita ya Kagera, ni vita ambayo mnyama anakwenda kupigania heshima yake baada ya kuipoteza kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo katika ardhi ya Bukoba. Kwa miaka mitatu ama misimu mitatu tumekuwa tukipata matokeo mabaya katika uwanja huo, na tumekuwa tukipata matokeo mabaya dhidi ya mpinzani huyo katika uwanja huo huo, na imekuwa ikitupotezea malengo yetu pakubwa ya kuchukua ubingwa. Safari hii tunakwenda na ubaya ubwela kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua alama tatu katika mchezo huo. Tunafahamu ugumu wake kutokana na ubora wa mpinzani, lakini tayari confidence aliyokuwa nayo ya kwamba huyu anayekuja tunamfungaga ama anapataga sare, kwa hiyo kwake inamuongezea ari na nguvu ya kupambana. Lakini na sisi tunakwenda kwa umakini mkubwa tukisema ya kwamba tumeshawaumiza sana watu wa Bukoba kwa takriban miaka mitatu mtawalia. Safari hii ni safari ya kwenda kuwafurahisha watu wa Bukoba. Haiwezekani Simba Sports Club tukawa tunasumbuliwa na katimu kamoja kwa kipindi ka miaka mitatu. Kwa hiyo muda wake wa kumpelekea moto umefika na ni muda huu.
Ahmed, tumemuona Elie Mpanzu leo kwenye kikosi.
Hali ikoje lakini ya
Probably Elie Mpanzu ana asilimia 99.99 Mpanzu akawa sehemu ya kikosi tarehe 21. Mambo yake yote yameshakamilika na sasa yu tayari kuanza kuitumikia Simba Sports Club. Wana Simba wawe very standby kumuona Mpanzu tarehe 21 akifanya ubaya ubela kwa mara ya kwanza. Waandishi wa habari, kaeni mumwangalie vizuri Elie Mpanzu akifanya umafia katika uwanja wa Bukoba. Na jambo zuri ni kwamba anakwenda kuanza kwenye mfupa mgumu, mfupa ambao umemsumbua Simba kwa muda wa miaka mitatu. Elie Mpanzu anakwenda kuulainisha. Baba ni hata wewe Kinyago uendi, umepitwa na raha za Elie Mpanzu. Kumwangalia Elie Mpanzu kwenye TV huwezi kupata raha kamili kama ukimwona Elie Mpanzu live kwa macho ya nyama. Wale ambao watakuwa Bukoba pale Kaitaba wataenjoy vibaya mno. Elie Mpanzu in the building.
Hiyo ambayo haijakamilika kufikia 100, tunamwachia mwalimu kwa ajili ya kumpa nafasi au 100% kwamba anakwenda kucheza.
Mwalimu, lakini taratibu zake zote zimeshakamilika, kila kitu chake kimeshakamilika na yu tayari kuitumikia Simba, yuko tayari kuwatumikia wana Simba, yuko tayari kuvuja jasho kwa ajili ya Simba.
Alompisha Elie Mpanzu ni nani?
Tutawaambia kwenda subira.
Mimi nimependa alivyopita hapa, ana moto kweli kweli,
Anawahaka, anatamani mechi hata iwe kesho. Unajua Mpanzu ni mchezaji mkubwa, na mchezaji mkubwa huwa anaumia kutocheza, huwa anajiona kama kuna kitu kikubwa anapoteza. Kwa kipindi cha miezi minne hii ambayo hajacheza, Mpanzu amekuwa hana furaha sana, pamoja na kwamba analipwa vizuri Simba Sports na kila kitu kinakwenda sawa sawa, lakini bado shauku yake ya kutaka kucheza ilikuwa inamuumiza roho. Sasa kila kitu kimekamilika, ana hamu, alafu ana hamu tena, alafu ana hamu, alafu ana hamu ya kutaka kucheza. Kwa hiyo tarehe 21 anaiona iko mbali, kusema kweli iko mbali kweli kweli, anatamani aanze kuitumikia klabu yake pendwa ya Simba Sports Club.
Sawa, labda ripoti ya madaktari pamoja na ripoti ya timu.
Ngoja kwanza mama anauliza swali lake linaishia katikati. Hebu
uwanja wa
tumpe nafasi Memo.
anawahaka.
Memo apewe nafasi ya kuuliza swali. Karibu mama.
Sawa, asante. Uwanja wa Kaitaba umekuwa wa mkicheza dhidi ya Kagera Sugar mara nyingi umekuwa na mchezo mgumu sana, na sasa hivi tukiangalia ratiba ni ngumu kwenu, mna siku moja tu kwa ajili ya maandalizi. Mmejipangaje hasa hasa na wachezaji kwa ujumla kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu nyingine kwenye ligi?
Uwanja wa mimi kwanza niwaambie kitu kimoja. Tangu nimekuwa msemaji wa Simba Sports Club Sijawahi kuiona Simba inapata ushindi Kaitaba. Yaani mimi binafsi sijawahi kupata ushindi Kaitaba tangu nimeingia kuhudumu kwenye hii nafasi.
Una miaka mingapi kwa sasa?
Miaka mitatu na kwenda minne sasa. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi ninayo shauku kubwa ya kuiona Simba inashinda Kaitaba. Ninayo hamu kubwa ya kuiona Simba inashinda Kaitaba, na tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba Simba inashinda Kaitaba. Mashabiki wa Simba Bukoba, Kagera, Ngara na maeneo ya huko wamekuwa wakiiona Simba inashinda. Kwa mfano jana wameiona Simba inashinda, lakini kwa muda wa miaka mitatu hawajaiona Simba imeshinda katika uwanja wa Kaitaba. Kwa hiyo inawafanya wanajisikia unyonge. Sasa unyonge sasa basi kwa mashabiki wa Simba mkoani Kagera, mnyama anakuja kuwapa furaha. Na mimi mwenyewe binafsi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwenda kuandikisha ushindi wa kwanza tangu nimeingia Simba Sports Club katika uwanja wa Kaitaba. Imani yangu inaniambia kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwa sababu tunayo timu bora sana. Moja, mbili, tuna timu mpya ambayo haiishi tena kwa mazoea. Tunao wachezaji wa kujituma, tunao wachezaji wa kupambana na skills zao ni za kiwango cha hali ya juu mno. Na ndio maana mechi ya jana uliona mwalimu baada kuona mechi imeshakwisha akampumzisha Fabrice Luamba Ngoma, akampumzisha Muzamir Yasin, akampumzisha Chasambi, akampumzisha Abdulrazak Hamza. Unaelewa maana yake? Sijui unaelewa? Alikuwa anatunza nguvu za miamba hii kwa ajili ya mechi ya Kagera. Kagera lazima atateketea tu.
Bwana, baada ya maombi tunaona Ateba ameanza kufunga, tutegemee mwendelezo huo.
Atafunga sana, atafunga sana. Na ndo mfungaji bora wa msimu, ndo mfungaji bora. Ana magoli mangapi so far?
Matano.
Matano eh?
Kwa jana.
Ana saba. Haina shida. Eh?
Baada ya kuombewa.
Bado
Maombi yale ya
Watu wamekukopoa.
wanasemaje?
maombi ya Ateba.
Wanasema ulisema wewe kule kwamba mpaka aombewe, kumbe kuna wako hapo unaweka ombe.
Kabla ya kuombewa Ateba alikuwa na magoli mangapi?
Kwa hapo hapo kuna matatu
Matatu.
Eh?
Matatu.
ligi matatu.
Sasa. Na huyo mwingine alikuwa na kwa kuna tofauti kubwa sana. Tofauti kubwa sana.
Huyu kwako ameombewa kwa aendelee, sio kuanza.
Na kumkinga dhidi ya maadui na watu wenye roho mbaya na watu wenye wivu, mama wivu.
Ah, okay.
Jana baada ya mechi nimeona wachezaji sita wanapasha, akiwemo Jean Charles Ahoua, akiwemo Steven Desse Mukwala, Valentino Mashaka, wakawa hapo sita wanapasha kivyao na mwalimu pale.
Walikuwa wanajiandaa na mechi ya Kagera.
Nika mkakati wa kuwapisha wale sita tu, sio timu nzima.
Hapana. Technically wale waliocheza dakika 90 baada ya mechi huwa hawaendelei na mazoezi. Wale ambao wamecheza kwa dakika kadhaa ama hawakucheza kabisa, baada ya mechi lazima wafanye mazoezi walau kuboost fitness yao iweze kulingana na mambo ya kitaalam sana haya. Huwezi kuyaona popote zaidi ya Simba Sports Club. Sisi tunaishi kwenye scientific world, kwenye dunia ya kitaalamu, kwenye dunia ya kisayansi. Tunaiendesha timu yetu kwa kutumia sayansi kwa sana, sio sayansi kim, sayansi yenyewe kabisa ile kwamba sasa tufanye kitu gani ama tufanye kitu gani ili timu yetu iende. Nitatu jamani.
Sasa Ahmed, tumalizie na hili. Uwanja wa Kaitaba kwa kumbukumbu, Simba hawana kumbukumbu nzuri. Nakumbuka Moses Phiri alipata injury pale, na wewe wakati unaenda Mwanza kucheza dhidi ya Pamba Jiji ulitoa tahadhari kwamba wachezaji wa Pamba wasikamie, wachezaji wasikamiane, wasiumizane. Kwa kuelekea mchezo huu una neno gani kwa wachezaji wa pande zote mbili, lakini pia mashabiki?
Wale wahuni waliokuwa wanacheza hovyo kipindi kile sidhani kama wapo tena Kagera. Sidhani, sijawafuatilia kwa siku nyingi. Lakini yote kwa yote, wachezaji wengi wa timu nyingi za ligi kuu wana uwezo wa kucheza mpira mzuri tu, lakini wakisha kuwa na motives behind ndio huwa wanachezaga kama mamehu.
Moti vipi?
Kiingereza unawacha watu.
Wewe shikilia hapo hapo. Wakija tu kwa lengo la kucheza mpira, wanacheza mpira mzuri sana. Kila timu, kila mtu anavutiwa. Lakini wakija na motives behind, wakija wanacheza kama wametumwa, ndo hapo huwa wanachezaga mpira mbaya na kutaka kupamia watu. Sidhani kama Kagera bado wana hizo mindset. Timu yao imebadilika kidogo, Wana mwalimu wapya na vitu vingi ni vipya, kwa hiyo naamini wameshakuwa na mentality halisi ya kifootball. Na Kagera ni katika timu ambazo zinacheza mpira mzuri, ambazo naamini kwa uwanja wa Kaitaba ulivyo, tukiweka mpira kwenye nyasi watu wataenjoy vibaya mno.
Kila la heri.
Bana, asante.
Wai baba.